Wananchi mnamtafuta nani hapa? Kuna mtu kaona mwekezaji anakuja anasema huyu mwekezaji atamaliza wakulima. Hapana. Haki ya wakulima ya ardhi yao tutailinda. Kama kuna ardhi mahali ambapo tunampa mwekezaji, ni ardhi ambayo haina mgogoro na wananchi. Lakini nguvu yetu kubwa ni kutafuta wawekezaji wanaochakata mazao ili kutengeneza soko la mazao ya wakulima. Ndio maana yake hiyo. Sio kwamba tunakuja kugawa nchi vipande vipande tunagawia, hapana. Ndio maana mimi nasema mwalimu, kwenye kiwanda akija hata akisema ni 100%, nyie ndio mtaamua. Lakini muwe mawazo upya, yani kiwanda tunachohitaji si mahali pa kuuza nini? Lakini kwenye ardhi muwe na wivu na ardhi yenu. Hiyo nakubaliana na nyie kabisa. Muwe na wivu, kama anataka eneo lake la kulima, muangalie mkataba wenu ukoje. Maana anaweza akasema nataka walau kiasi fulani cha ardhi cha kuanzia ili niwe na uhakika navolima, alafu naweka kiwanda, alafu ardhi nyingine wakulima wanalima. Hilo linazungumzika kwa masharti ambayo wakulima wenyewe na sisi tutahakikisha mwanasheria mkuu wa serikali tutawasaidia kulinda maslahi, kwa sababu hii ardhi ni ya wananchi, au sio jamani? Kwa hiyo kama anakuja anataka kulima, anaweza akasema nipeni hizo 700. Haya, masharti yetu ya 700 ni haya. Mashamba linabaki la nani? Sasa sisi wote utakaa kwa muda fulani huu, fanya hivi na tutakwenda. Sasa huyo mwekezaji aliyekuja ni mzalishaji mkubwa wa sukari duniani, mzalishaji mkubwa wa mafuta ya kula duniani, na amejenga kiwanda pale Morogoro ambacho alikuwa rais wetu hayati Mheshimiwa Magufuli alikizindua nadhani mapema mwezi wa pili. Kile kiwanda kazi yake ni kuchakata mpunga, nani ananunua, anatengeneza mchele, ana upgrade, anaufunga vizuri, unauzwa supermarket. Sasa hivi anauza Kenya kweli kweli. Na mimi niliongea naye nikasema sasa tunataka mchele wetu uuzwe Morocco, uuzwe Tunisia, uuzwe Saudi Arabia, kwa sababu mchele wa Tanzania ni bora kuliko, na alisema hivyo, ni bora kuliko mchele mwingine wowote duniani kabisa. Lakini tunalima mpunga sasa hivi mheshimiwa, tatizo la soko, na ulisikia bungeni watu wamevuna,
Eh, nimesikia. Na mipunga
wamekaa na mpunga na msimu mwingine wanavuna. Na bungeni mlituambia waziri wa kilimo tafuta masoko, na rais mwenyewe kasema tafuta masoko. Sasa njia nzuri ya kupata masoko ni mwekezaji ambaye yoyote, Mtanzania asiye Mtanzania, awekeze, achakate ule mchele, au grade vizuri, au funge vizuri. Soko liko Saudi Arabia, nimeongea na ubalozi wa Saudi Arabia, liko Qatar, liko sehemu chungu mzima kule tunazo tukauza, na ghafla tukagundua hatuwezi kutosheleza soko kule. Kwa hiyo kile ambacho tunakuita na tutaita wawekezaji zaidi hasa kwenye kilimo. Hapa tunaagiza sukari kutoka nje mheshimiwa. Lakini kuna mwekezaji yuko pale Kilombero. Tumeenda tumeongea naye. Kilombero serikali na 20% tu. Yote ni ya wageni. Lakini haijalishi kuwa ni mgeni. Tunachotaka wakulima wa miwa wauze nini?
awauze miwa.
Kwa hiyo anapanua kile kiwanda, wakulima watauza miwa. Sasa hivi wakulima tunaunguza, tunatupa tani 360,000 za miwa. Tunatupa kwa sababu hakuna mnunuzi. Sasa mtu akiniambia usilete mwekezaji, huyo mkulima sisi tunaenda naye vipi? Nadhani hilo lieleweke tu. Napenda kuhakikishia Watanzania kwamba maslahi ya wakulima na ardhi yao hasa serikali itaendelea kulinda, lakini wawekezaji tutawaleta hasa kwenye kuchakata mazao. Yaani tusiwe kazi yetu sisi tunalima halafu kinauzwa bila kuchakatwa nje. Na tunataka kilimo cha mpunga tunaweza kukiongeza zaidi ya mara 5 hapa nchini. Tatizo soko. Na soko kwa sababu hatuchakati tukafunga vizuri, tukagrade, tukauza. Yuko mwekezaji hapa mkubwa duniani anataka kufanya hivyo, atawekeza. Sasa sisi hata wenzetu wa JWTZ kupitia JKT tumesaini nao makubaliano kushirikiana kwenye kilimo. Kwa hiyo tunashirikiana. JKT wana mashamba makubwa, kwa hiyo tutashirikiana nao. Tena nilisema nitawapeleka kama nguvu kazi pale wasaidie nosi kidogo kupanua mashamba. Tutaita. Hatuna ugomvi na kwa sababu jeshi wale wana nidhamu JKT. Ingawaje mashamba haya yalikuwepo, nguvu kazi ilikuwepo, JKT ikashindwa kuendelea. Hapo sasa tunasemaje? Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima tuyatatue. Sasa nisiwachoshe sana.